Wakati namsikiliza mtumishi wa Mungu Geordavie, nikafikia vitu vingi sana. Amenipeleka mbali, amenitafakarisha na saidia watu. Nisaidia watu wengine. Kama Mungu anakubariki fedha, saidia watu. Sitaki kuyazungumza mengi sana kuhusu nabii mkuu, tuyaache kama alivyo, lakini moyo wake ni moyo wa tofauti sana. Tofauti sana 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 sana. Na kwa mtu ambaye hajamuelewa nabii mkuu anaweza kaona kama anatafuta sifa, lakini hatafuti sifa. Hatafuti sifa. Mimi naamini kwa watu ambao amewashika mkono na kuwasaidia, yeye nadhani amebarikiwa mara 10 ya kile ambacho amekitoa. Mara 10 ya kile ambacho amekitoa. Na amefanikiwa kwa nafasi yake ambayo Mungu amemfanikisha. Kama unakumbuka tulipowahi kuongea naye akasema, ambao wewe unaonekana umebarikiwa, akasema hapana, kubarikiwa ni kuwasaidia watu wengine.
Wengine.
Kwa hiyo moyo wake wa kuwasaidia watu, nadhani kuna kitu Mungu anamfundisha ama Mungu amemletea ufunuo wa tofauti wa kuweza kuwasaidia watu. Na anasema kwa namna nyingi sana, yaani juu ambavyo anavyokuwa anajitoa kwa watu anasemwa. Mimi ninaamini mtu anaposaidiwa kuna mawili. Kusema ni maamuzi ya mtu binafsi na kunyamaza ni maamuzi ya mtu binafsi.
Na yeye amsaidii mtu ili yule mtu aende kusema kama nimesaidiwa.
Naomba urudie hiyo sentence vizuri.
Amsaidii mtu ili yule mtu aende kusema kama nimesaidiwa.
Yes.
Kwa sababu nabii mkuu kwa namna ambavyo anagusa maisha ya watu wengi. Kuna watu anawagusa hawana Instagram, kuna watu hawana Facebook, kuna watu hawana platform yoyote ile ambayo labda wana engage ya watu wengi ambao wanawafuatilia.
Hawana Facebook. It's true. Yoyote.
Pengine wanaweza kushare hata nusu ya mambo ambayo wamefanyiwa na mtumishi wa Mungu. Lakini hawa watu hawapo kwa sababu wengine wapo vijijini kabisa, interior huko. Wao Facebook kwao bado yani hawajui, lakini wameguswa na maisha na baraka ambazo Mungu amembariki mtumishi wa Mungu, wameguswa nazo.
Hawajui kwanza. Especially mimi nikimsaidia mtu huwa sipendi huyo mtu ani count down somewhere. Kwa sababu wakati huo nakuwa nimeongozwa na roho nifanye. Wakati anaelezea hapa kuna mtu ambaye nilikuwa natamani, nimekutana naye juzi tu, sina hata siku nyingi. Ni kijana fulani hivi, simtaji jina, akanielezea, akaniambia amemaliza 4, amepata 4 ya 3, amepata 4 ya 3. Sitaki kueleza kwa sababu nikieleza watu watamjua. Kuna kazi anafanya. Ndani mwangu nikasikia msukumo wa kutaka kumsaidia. Na nitamsaidia, lakini sisemi ni lini. Lakini nimesikia hicho kitu. Kwa hiyo unapomsaidia mtu sio sifa kujitangaza kwamba nilimsaidia mtu fulani.
Exactly. Kuna kitu kimoja amezungumza na kazia hapo na nilikinoti hapa.
Ndio. Ndio.
Alisema dunia sio rafiki sana.
Naam.
Dunia sio rafiki sana.
Rafiki sana.
Ili neno ni kubwa lakini ni dogo katika matamshi.
Naomba urudie tena.
Dunia sio rafiki sana. Ni dogo ila ni kubwa katika ufafanuzi. Yeye akazungumza akasema maisha yetu kuna watu wengi wana chuki. Yaani katika maisha yetu kuna watu wengi wana chuki na sisi. Uncle Jimmy kuwepo hapo, kuna watu wengi huko nje wanapambana kufight kukuondoa hapo ulipo. Sawa, wana struggle kuharibu hiyo nafasi ambayo upo nayo. Si umeelewa vizuri? Sasa nikija katika lengo la kusaidia mtu, sio lazima yeye aende kusema, kwa sababu pia dunia sio rafiki sana.
Nimependa sana neno alivyosema, dunia sio rafiki.
Sio rafiki sana.
Dunia sio rafiki.
Sio rafiki.
Sio rafiki.
Wakati mwingine mtu kusema kwamba umemsaidia inaweza ikawa ni sifa, lakini utakuwa umeenda kuitengeneza dunia isiyokuwa rafiki kuwa mbaya na kutokuwa rafiki zaidi.
Yes. Kwa mfano, wakati fulani nilikukaa na Mwamposa nikamuuliza, kwa nini unamsaidia huyu mtu hii milioni 100 yote? Alafu utaki huyo mtu asema. Akasema Napomsaidia huyu mtu, ukisema nimempa milioni 100, kumbuka ana ndugu, ana marafiki, ana maadui.
Umemtengenezea vita.
Tayari umemtengenezea vita huyu mtu, watamfuata.
Vita. Yes. Watamfuata.
Umepewa milioni 100, tunaitaka hiyo, si umenielewa?
Yes. Yes.
Kwa kanambia ni principle yangu mimi kukaa kimya na spendi. Kwa hiyo ni hivyo, ni neno la mtumishi wa Mungu. Kama utataka kulisikiliza utalipata kupitia kwenye YouTube ya kwetu ya Chomoza TV.
Na kikubwa ambacho nikwambie tu, we are lifted to lift others.
Ndio. Naam.
We are lifted to lift others.
Na to lift others.
Chukua hilo neno litakusaidia sana, kwamba tumeinuliwa ili kuinua wengine, sio kwa sifa, sio kwa kuonekana kwamba tunawafanya wengine wawepo hapo walipo, sio kwa sababu hiyo, ila kwa sababu hiyo ndo principle ya maisha.
Yes. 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 Na
Najua makanisa mengi tunafundishwa tuache dhambi, tumtolee Mungu, sijui tufanyaje, tusali sana, lakini hatufundishwi principle ndogo tu ambayo inatufanya watu wengi tufanikiwe. Hii ndo principle kubwa ambayo Nabii Mkuu leo ameshare pamoja na sisi. Ni principle ndogo tu ya mafanikio ambayo makanisa mengi hawafundishi, kwamba we are lifted to lift others.
Na kuna kitu kimoja mimi naiogopa sana social media sasa hivi. Yaani nimekuwa worried sana na social media kwa sababu social media inaweza ikakufanya watu wakajenga perception ya huyo mtu ya kitu fulani. Nakumbuka hata Idris alivyopewa hela, kuna interview yake moja alisema kwamba watu wengi walimfuata kwa sababu ushajua airport, ushajua kwamba ana hela, umenielewa?
Walimfuata airport pale.
Mimi moja kati ya principle ambazo Mungu nimemwomba ni kuwa msiri. Ndio maana mimi hata ukinitukana siwezi kukujibu, nitakuangalia. Yaani kuwa msiri ni principle ambayo ukiwa nao katika maisha yako itakusaidia sana. Kwa sababu hii mitandao inaharibu sana vitu vingi. Mfano, mtu anaweza akaitwa shoga, mtu anaweza akaitwa malaya, mtu anaweza yaani maneno yote. Lakini ukikaa vizuri ukaangalia utasema hey, Mungu arehemu wao.
Marehemu Bosiruge, Mungu amrehemu, alizungumza kitu kimoja kikubwa sana. Akasema, moja kati ya quotation zake alisema, muogope Mungu lakini ogopa teknolojia. Ogopa sana teknolojia.
Mbaya sana.
Unaweza ukafanya leo kitu kwenye digital platform zako ama social networks zako ukakiona labda kina impact kwa sasa, lakini after 2 years ago ukaja kuregret kwamba kwa nini nilifanya kile kitu, na hakiwezi kufutika kwa sababu kipo ndani ya teknolojia.
Jana kuna mtu alisema ogopa sana kuwaaminisha watu kwenye social media kwamba huyu mtu ni mbaya, lingali sio mbaya, umewaaminisha kwenye social media. Bwana, nikwambieni kitu Dula ameenda kwa mganga kwenda kumloga Goodluck Gozbert ili Gozbert sauti yake isitoke. Nilimuona kwa macho yangu. Unawaaminisha watu kwenye social media. Aliandika haya unayoyaaminisha yatarudi kwako mara mbili ya kile ulichowaaminisha watu. Yaani huwa kina reverse, kinarudi.
Wazungu walizungumza kitu kimoja kizuri sana, sijui ni nani, lakini alisema what goes around it comes around. Chochote unachokideliver kukitoa, sawa, jua kwamba utakuja kukireceive more than times.
Yes, yes.
Kwa hiyo usiexpect chochote kibaya ambacho unafanya kwa wengine, wewe ukaja ukapokea mavuno yake mazuri.
Ndio.
Kwa hiyo tuwe humble.
Haya.